Leo Bwana ametupa somo zuri linasema pambana na wanao kuchukia. Pambana nao. Usirudi nyuma, pambana. Tumeitwa na Yesu ni mbele kwa mbele, sio nyuma. Mbele kwa mbele. Askari vitani warudi nyuma. Sheria askari akienda vitani hatakiwi kurudi nyuma. Hata kama majeshi makali kiasi gani, wewe ni mbele kwa mbele. Sasa Mungu ametuita katika wokovu na kumtumikia Bwana ni mbele kwa mbele. Waacha hata tukane, wewe songa mbele. Waacha hata kusomee, wewe songa mbele. Waacha hata wakuseme, wewe songa mbele. Waacha hata kae vikao, wewe songa mbele. Watu wataongea mchana, usiku watalala, wewe songa mbele. Ukifanya hivyo kwa bidii kabisa, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako, na kila anayefanya vita juu yako ataanguka kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo Bwana ametuambia leo tupambane na wanaotuchukia, tupambane nao. Ndugu zangu, hapa duniani mtu yoyote mwenye hatima kubwa lazima atachukiwa. Duniani mtu yeyote mwenye hatima kubwa atachukiwa kabisa kabisa. Mtu yoyote mwenye hatima kubwa atachukiwa. Au mtu yoyote mwenye future kubwa, mtu yoyote mwenye future kubwa lazima atachukiwa. Unapona unapigwa vita sana, unapona unafuatiliwa sana, unapona watu wanakuongelea sana, watu wanakukea vikao sana, watu wanakujadili sana, watu wanakufuatafata sana. Ujue kabisa wewe sio kawaida, wewe sio wa kawaida. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka, mahali pa heshima, mahali pa afya njema, mahali pa mafanikio, mahali pa kuinuliwa, mahali pazuri. Sasa yako mashetani, wako wachawi, wako mapepo wanakuzuia ili usiende kule. Sasa Bwana anasema leo, pambana nao wanaokuchukia. Amen, amen. Ndio maana akaamua kuachilia silaha. Basi vaeni silaha zote. Anasema basi mwe hodari katika Bwana na katika uweza wake. Unaona, vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha, vaeni silaha. Unapovaa silaha za Mungu, sasa unakuwa tayari kupambana na wachawi, kupambana na maadui, kupambana na nguvu za giza, kupambana na magonjwa, kupambana na masengenyo. Unapambana nao kwa neno la Bwana. Amen. Na aliyekuloga anajua kabisa kwamba sasa ananipiga ni fulani. Anashangaa mikwaju, anashangaa ngumi ya kichwa kiroho, anashangaa upanga, anashangaa nyundo. Anasema, "Hey, jamani, hey, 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 mtoto jamani, mtoto jamani, mtoto jamani, mtoto. Basi kwa ishara, kwa ishara, basi." Yuko mbali lakini kiroho anakuona unampiga kule. Leo napiga kwa jina la Yesu. Leo naangamizwa kwa jina la Yesu. Leo naangamia kwa jina la Yesu. Hebu sema pambana, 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 pambana. Wanaokuchukia. Amen. Duniani kuna kuchukiwa. Amini usiamini. Duniani kuna kuchukiwa. Duniani kuna kuchukiwa. Hata utende mema kupita malaika, utachukiwa tu. Hata useme kwamba mimi bwana mtu yote yani akinisumbua mimi nampa hela, nampa hicho, nampa. Utakwambiaje? Utasumbuliwa tu. Amen, amen. Hii ni dunia ya kupambana. Dunia ya kupambana. Ukipambana tu wanakuachia. Ukipambana tu unafanikiwa. Amen, amen. Kwa hiyo naomba nielewe vizuri sana. Nielewe vizuri sana kwamba tumeitwa mbele za Bwana sio kwa unyonge unyonge, hapana. Mungu hajatuita kwa unyonge unyonge. Mungu anatutaka tuwe wajasiri. Mungu anatutaka tuwe mahodari. Mungu anatutaka tuwe watu wenye nguvu. Mungu anataka tuwe watu ambao tutatenda kipaumbele, tukizivaa nguvu zake, tukizivaa silaha zake, tukivaa uwezo wake, tupambane. Tupambane dhidi ya wachawi, dhidi ya magonjwa, dhidi ya balaa, tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Ile Zaburi 41 na ule mstari wa 7. Zaburi 41 na ule mstari wa 7 imeandikwa pale, wanaonichukia, wanaonichukia, Nichukia, wananinong'ona, wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Unaona, wako watu wanawazia mabaya. Kazi yao ni mabaya, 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 mabaya. Hakuna mema. Wanakuwazia mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Leo wapigwe kwa jina la Yesu. Zaburi 69 ule mstari 14 imeandikwa, uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Hebu kila mtu sema kwa sauti kubwa. Sema kwa sauti kubwa. Sema uniponye wanaonichukia na katika vilindi vya maji. Unaona? Kwa wako watu kabisa wanakuchukia. Wanakuchukia. Hujawakwaza, hujaongelea vibaya. Ulivyo tu wanakuchukia. Kupendeza kwako wanakuchukia. Kulamba kwako wanakuchukia. Ukila vizuri wanakuchukia. Ukitembea na darling wako njiani, umeshika mikono hivi, ndo kabisa wanakuchukia. Mkiwa tu umejenga nyumba nzuri wanakuchukia. Mkiwa na gari nzuri kutembelea wanakuchukia. Umepata na hii pikipiki nzuri kama pale watu wa Mungu pale pikipiki yao pale wamebebana mtu na mke wake wanachukia. Yaani wanakuchukia hawahitaji sababu kubwa, hawahitaji sababu, muonekano wako tu wanakuchukia. Yaani kuna watu washangaa na anakufyonya, yaani mpaka unajishangaa, kwani mbona mimi napita tu akanifyonya? Kwani nimekosea nini? Wako watu ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo. Yaani wanachuki tu kwa mioyo yao. Lakini leo tunashukisha adabu kwa jina la Yesu. Leo tunawatandika leo kwa jina la Yesu. Kabisa wanaweza kukuchukia. Ndio maana Zaburi ile 41 mstari 5 maandiko yanasema pale, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Atakufa lini? Ndoa yake itakufa lini? Biashara itakufa lini? Watoto wake wataharibika lini? Ataachwa lini huyu? Atafilisika lini huyu? Atafukuzwa kazi lini huyu? Wako watu kabisa wanakuwazia mabaya. Wako watu kabisa wanakunenea mabaya. Ndio maana Zaburi 91 mstari 5 anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Kwani kufa kuzuri? Eti maisha bwana, kufa kuzuri. Kufa kuzuri. Sasa kwa nini mpaka wajiulize mbili mbili atakufa lini? Wamenizaa wao. Wao ndio wamekuzaa. Wao wamekuweka duniani. Wanajua hatima yako unaenda wapi. Kwa nini wakuchukie? Leo tuwatandike leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo tuwapige leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unayechukia.
Wewe Wewe unayechukia.
Wewe unayejichukia. Na kuangamiza leo.
Na kuangamiza Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mtu ambaye hasemi pole. Zaburi 102 ule mstari wa 8. Zaburi 102 mstari wa 8 imeandikwa, adui zangu wananilaumu. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wana wazimu, kana kwamba wana wazimu. Yaani kuchukia kama watu wenye wazimu. Amen, amen. Ukiona andiko limeandikwa usilidharau. Jambo hilo ni amina na kweli, manake lipo. Amen, amen. Hebu kama mtu sema adui zangu jamii huapa kwa kunitaja mimi. Unaona? Yaani wako maadui zako wanakuchukia wamechanganyikiwa kama wana kichaa. Yaani unashangaa, yaani kama mbwa mwenye kichaa anang'ata-ng'ata watu ovyo ovyo. Ndivyo wako binadamu wanakuchukia bila sababu kabisa. Wanakuchukia hujawasema, hujawatukana, hujawaibia, hujala cha kwao, wanakuchukia tu kama wana wazimu. Leo hao ana wazimu, hana wazimu. Leo tunamtandika. Leo tunamtandika. Na wao hawapendi uzae, wanakuchukia, hawapendi wana furaha, hawapendi kabisa. Leo tunawatandika, leo tunawapiga, leo tunaangamiza, leo tunapiga. Wapiga piga. Wapiga piga. Amen. Sema kwa jina la Yesu, yeyote ananichukia, nachomoa upanga roho. Nachomoa upanga roho. Nachomoa upanga roho. Nafyeka. Nafyeka. Nafyeka.
Hawapendi upendeze. Hawapendi upendeze. Hawapendi umwimbie Bwana. Hawapendi umtumikie Bwana. Kwa mfano Miriam na Mariam wakati wanaimba, nikashangaa watu wakawa wanaumwa. Walianza kuimba tu watu wakawa wagonjwa. Na mwambia huyu vurugu, na mwambia huyu vurugu. Yule mmoja anakwambiaje, babu na bibi yake anasema ha, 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 anaimba tena kutoka Uislamu. Leo anaimba kabisa kabisa. Hai, yani bibi na hapa anasema huyu atamwimbia hataimba. Kaambia utakoa. Tayari Wayahudi wenzake wakaanza kumchukia. Wakapanga mbinu za mbinu kibao. Kwa mfano Matendo ya Mitume sura 10, Matendo ya Mitume 23 na mstari 12 hadi 13. Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari 12 hadi mstari wa 13. Kutoka pale wale maadui wa Mtume Paulo. Nini wanamchukia? Sababu msingi haipo. Kisa tu kuokoka, kisa tu kuacha dini yao. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo, hata muue Paulo. Na hao waliowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Naona hiyo? Watu 40. Yaani wanaume 40 wakafunga kwa kiapo waamue Paulo. Waamue nani? Paulo. Kakosa nini Paulo? Ho, kaacha dini yetu. Ho, kaokoka. Ho, kaenda kwa makafiri. Ho, kawa Mkristo. He, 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 he. Wanamchukia. Kwani mnampa ile chakula? Ah, kaacha dini yetu. Kwani anatukana? Ah, kaacha dini yetu. Kwani unachagulia mimi wewe? Kwani wewe ndio uleta duniani? Wewe ndio uleta duniani? Amen, amen. Kwa mtu mwingine ulivyokuwa mzinzi, malaya, kahaba, uko mzima na kuchekelea. Ulipokuwa kuacha mambo na kumpokea Yesu kuokoka, uko mzima na kuchukia. Amen, amen. Unashangaa nilivyokuwa mtu mbaya mnanipenda. Leo nimeamua kuacha ubaya na kumpokea Kristo, wote mnakasirika, wote mnanisomea, wote mnatukana. Leo tunawapiga leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeyote ananifuatilia kwa ubaya, nampiga, namponda, namfyeka, namwangamiza kwa jina la Yesu. Yeyote ahadi na Bwana, nina ahadi na Bwana. Mungu amenipa ahadi, akasema mwanangu, pita njia hii utakuwa salama, pita njia hii nitakushindia vita, pita njia hii nitakupigania, pita njia hii utaona adui zako wanaanguka mbele yako. Sasa leo unakaa mbele yangu kuona kiwingu kiwingu, na kwambia hivi, lazima leo utaanguka leo kwa jina la Yesu. Lazima uanguke. Hebu sema anguka. Sema tena anguka. Ninaagiza kwa jina la Yesu, maadui zako wanaokaa mbele yako, wanaokuchukia, wanakaa mbele yako kukuzuia usiolewe, kukuzuia usizae, kukuzuia usifanikiwe, na waangusha wote kwa jina la Yesu, na waangusha wote kwa jina la Yesu, na waangusha kwa jina la Yesu, na waangusha kwa jina la Yesu, na waangusha kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa rohoni mpaka ulimwengu wa mwilini, na waangusha wote kwa jina la Yesu. Hebu sema anguka, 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 anguka. Toa sauti, sema anguka, anguka, anguka. Maadui zangu wote anguka, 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 na waangusha wote, na waangusha wote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na waangusha wote, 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 na waangusha wanaonizuia usiolewe, wanaonizuia usioe, wanaonizuia, na waangusha rakapashatatata, angusha rakatatatata, rakapashata, waangushe, waangushe wote, waangushe wote, waangushe wote, wanaokuchukia, wanaokudharau, wanaokubeza, waangushe wote, waangushe wote, wanaokutukana, waangushe wote. Wewe sema tu na kuangusha, ewe ukimwi na kuangusha, ewe kansa na kuangusha, ewe pressure na kuangusha, ewe BP na kuangusha. Anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Wako watu kabisa mbili tatu. Sikiliza, tuna macho, tuna macho. Leo nawaangusha adui zako wote kwa jina la Yesu. Kisa tu kuhama dini yao. Kwani dini ni mbingu? Dini sio mbingu. Dini kama chama. Dini ni kama chama. Leo CCM, kesho Pokafu, kesho huko Chadema na kadhalika. Amen, amen. Dini ni kama chama. Hasa kwamba dini yako imekuwa sababu kutaka kuniua. Kwamba chama chako sio sababu.
Tu eti watu 40 wana hapo, eti wanajifunga kwa kiapo. Wanajifunga kwa kiapo kwamba awali hawanywi maji wala chakula. Njaa inavyouma ndipo napata hasira ya kukua kwa haraka ili wakuue wapate kwenda kula chakula. Lakini leo kwa ajili ya Yesu hai watakaa na njaa. Watakaa na njaa, kufa haufi kwa jina la Yesu. Watakaa na njaa mpaka wakome kwa jina la Yesu. Wewe kufa hautakufa kwa jina la Yesu. Watu wafunge, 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 watashangaa unadunda, watashangaa unaishi, watashangaa unaolewa, watashangaa unafanikiwa, watashangaa unashika pesa, watashangaa unajenga, watashangaa unafunga ndoa, watashangaa unafanikiwa, watashangaa unafanikiwa. Amen, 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 amen. Wanga watafunga ili ufe, ili usiolewe. Watashangaa kufa ufi, watashangaa unaolewa, na watashangaa unazaa, watashangaa unajenga, unasafiri na unafanikiwa, watashangaa unapona magonjwa na unafanikiwa kabisa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Paulo anaume Paulo wenzako watu 40 wakafunga kwa kiapo, wakafunga kwa kiapo kwamba lazima afe. Njaa inavyouma ndipo napata hasira ya kukuua, hasira ya kufanya uovu, ili waamue fasta fasta Paulo wapate kwenda kufungulia. Maana amesema hakuna kunywa maji wala chakula mpaka Paulo afe. Akifa tu ndipo maji tunywe na ugali tule. Asipokufa hakuna mtu kula. Sasa wale adui zangu, anasema wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Hata mwonea adui, hata mwonea, wala mwana wa uovu hata mtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitampiga, nitampiga, nitawapiga wanaomchukia, nitawapiga wanaomchukia. Anaoongea hapa nitampiga ni Bwana. Bwana anasema adui hata kuonea, wala anasema hivi, adui hata muonea, wala mwana uovu hata mtesa, hata mtesa. Nami naamuru adui zako wasikutese tena kwa jina la Yesu. Kila tatizo, uwe ni mgonjwa, kuna roho. Biashara inasumbua, kuna roho. Ndoa inasumbua, kuna roho. Uolewi, uchumbiwi, kuna roho. Unaachwa, kuna roho. Ulipe pesa zako, kuna roho kabisa. Na kusema fyeka ambao wanaokusumbua au wanaokuchukia, maana unaposema na wafyeka kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho wanaangamia, ulimwengu wa roho wanafyekwa. Hebu sema kila mtu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba, nakamata upanga wa roho na wafuata adui zangu wote wanaonichukia, wanaoniloga, wanaoniwangia, wanaonitesa, na wafuata kwa jina la Yesu. Na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Anza kuwafyeka, anza kuwafyeka, anza kuwafyeka, anza kuwafyeka kwa jina la Yesu Kristo. Na wafyeka wote, na wafyeka wote, anza kuwafyeka, fyeka, toa sauti, fyeka.
Ishakaka baba baba baba, kwa mamlaka ya damu mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawafyeka adui zangu wote, mashetani wote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafyeka, ninawafyeka, ninawafyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, je, neno la Mungu si kama moto, asema Bwana, si kama nyundo ipondayo mawe vipande vipande. Ninawaponda adui zangu wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninawafyeka kwa upanga rohoni, ninawafyeka, wafyeke, wafyeke, wafyeke adui zangu wote, ninawafyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na vipanga vita leo kwa namna rohoni, ninawafuata adui zangu wote, ninawafyeka, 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 fyeka, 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 vipanga vita leo kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Ninawafuata mashetani wote, wakuu wa giza wote, ninawafuata katika ulimwengu wa roho na vipanga vita leo kwa namna rohoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawaponda, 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 ninawaponda.
Na moto, fire kwa jina la Yesu. Moto, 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 sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto. Wanaungua hao, wanafyekwa hao, mashetani wote, wachawi wote, wanaungua hao, wanafyekwa, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, usiruhusu mwanamke mchawi kuishi na kufuata. Mwanamke mchawi na kufuata kwa jina la Yesu, kwa wavunja na yote na wavunja maadui wote na wavunja wanafanya vita na mimi, na wasambaratisha leo, na wasambaratisha leo, na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha wachawi wote, mwanamke mchawi, shangazi mchawi, ndugu mchawi, jirani mchawi, na kuponda, na kuponda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Baba, naomba kuanzia sasa, yeyote aliyenichukia, anayenichukia, yeyote niwe namfahamu au simfahamu, Baba naomba aanguke chini kwa jina la Yesu. Awe jini, awe joka, awe shetani, awe mchawi, awe mganga kienyeji, awe binadamu, au yeyote aliyenichukia, naamuru aanguke chini kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yangu nitahukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na laani kila silaha ya uchawi, kila silaha ya magonjwa, kila silaha ya balaa, na ilaani, na ilaani, na ilaani, na ilaani ewe silaha, ewe silaha ya mauti, na ilaani, na ilaani, na ilaani, na ilaani, na ilaani, na ilaani kwa jina la Yesu. Mabaya yote narudisha kwa aliyetuma, mabaya yote narudisha kwa aliyetuma, mabaya yote narudisha kwa aliyetuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na wasambaratisha mashetani, machawi, majoka, majini, mapepo, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tamka maneno, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu. Yeyote, yeyote, yeyote anayenichukia kiuchawi, na mponda, na mfyeka, na mfyeka, na mfyeka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia afya, achia familia, achia uzao, achia biashara, achia huduma, achia fedha, achia mali, achia kazi, na kuapisha kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia maisha yangu yote na kuapisha. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, sikia sauti ya Yesu, sikiliza sauti ya Yesu, sikiliza sauti ya Yesu. Wewe mauti, wewe roho ya kifo, wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, umekaa ndani ya mtu huyu, umekaa ndani ya mtu huyu, umekaa ndani ya mtu huyu, unatafuta nafasi umuue. Wewe mauti, wewe kifo, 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 na kuapisha, toka, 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 mauti, toka, mauti, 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 toka, toka, toka. Unatembea ndani ya tumbo, unazunguka ndani ya tumbo, unazunguka ndani ya tumbo. Ewe joka, unazunguka ndani ya tumbo, mara ubavu huu,
Mwana wako huru. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka. Moto, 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 moto. Huo moto huo, huo moto huo, huo moto huo, moto, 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 moto. Nateketeza kila jini, kila utoka, kila kifo, kila mauti, nateketeza, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasambaza moto, nasambaza moto katika jina la Yesu, nasambaza moto katika jina la Yesu, nasambaza Mungu wetu moto, Mungu wetu moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nateketeza kila jini, kila joka, kila mauti, kila kifo, kila balaa, nawasha moto, nawasha moto, nachoma, nachoma, nachoma roho za uvimbe, roho za uvimbe, roho za balaa, roho za uchawi, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nateketeza mashetani wote, majini wote, majoka wote, nateketeza, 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 nateketeza kwa jina la Yesu. Moto juu yako, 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 moto, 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 yakaparabashata, wanaungua, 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 majoka, mashetani, wachawi, mapepo, wanaungua, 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 magonjwa ya kichawi, mateso ya kichawi, balaa za kichawi, moto, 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 kwa damu ya Yesu, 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 naachilia moto, naachilia moto, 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 moto,